Naomba niseme yale ambayo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Omary Mchengerwa ameniagiza niseme. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mchengerwa ameniagiza niwaambie Wanasongea kwamba hapa leo tumekusanyika kwa ajili ya kupokea rasmi miradi mitatu mikubwa. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa barabara kilomita 10.01. Barabara za lami ambazo mnaziona zinaendelea kukamilishwa sasa, barabara ambazo zimegharimu shilingi bilioni 22 na milioni 500. Mradi wa pili ni ujenzi wa masoko haya mawili, soko la Manzese A pamoja na soko la Manzese B. Mradi wa tatu ni kiwanda cha uchakataji wa mazao ya nafaka kitakachojengwa katika kata ya Lilambo, na ndio maana Mheshimiwa diwani mstaafu wa Lilambo Yowe Xavier Mapunda yuko hapa naye. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hii mitatu kwa ujumla wake inagharimu shilingi bilioni 45 na milioni 100. Fedha hizi zinakuja katika manispaa yetu ya Songea, zinakuja kukamilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuja hapa Matalawe mwaka 2020 na akanikabidhi mimi kitabu kile cha ilani. Leo tunasimama hapa takribani miaka mitano kuelezea Wanasongea kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake kimetekeleza ilani yake katika manispaa ya Songea kwa zaidi ya 100%. Haya ni mafanikio makubwa sana. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle aliwahi kuulizwa shujaa ni nani? Yeye akajibu, shujaa sio yule anayewashinda maadui zake, bali ni mtu ambaye anatimiza ahadi zake. Chama cha Mapinduzi kimetimiza ahadi yake kwa Wanasongea. Hivyo katika manispaa ya Songea, katika jimbo la Songea mjini, Chama cha Mapinduzi ni shujaa. Tukipigie makofi Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa rasmi, mkurugenzi ameelezea mambo yote kiufundi, lakini mimi niruhusu niyaseme mawili. La kwanza, Mheshimiwa Mchengerwa anasema amefurahishwa sana na kuwepo kwa eneo mahususi la machinga, eneo lenye ukubwa wa square mita 708 litakaweza kuchukua machinga zaidi ya 354. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinawajali wanyonge, Chama cha Mapinduzi kinawajali machinga. Hivyo ndugu zangu machinga, mjue Rais Samia Suluhu Hassan, Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi, Daktari Hussein Mwinyi, Profesa Oro Kilian Mwisho, Alhaji Mwinyi Msolomi, viongozi wetu wa chama hawa pamoja na sisi wawakilishi wenu tunawajali sana machinga, na ndio maana mmeandaliwa eneo hilo. Tuwapigie makofi sana machinga. Lakini pia amefurahishwa kuona kuna eneo mahususi kwa ajili ya kunyonyeshea watoto pamoja na kucheza watoto. Kunyonya ni haki ya mtoto. Sasa kina mama ambao wanafanya biashara na nyumbani ni mbali, sasa hivi Chama cha Mapinduzi na serikali yake kimewahakikishia kwamba mtoto yule hatakosa haki ya kunyonya, atapata haki yake ya kunyonya vizuri kabisa. Kwa kuwa ilani ya CCM katika manispaa ya Songea, Jimbo la Songea mjini, katika mkoa wa Ruvuma na katika Tanzania yote, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, imetekelezwa vizuri. Niwaombe sana viongozi wa chama na hasa vijana UVCCM, tutumie simu zetu, tutumie mitandao yetu ya kijamii kutangaza mazuri ambayo ilani ya CCM imeyafanya, kutangaza mazuri ambayo serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeyafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nitoe shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ukiongozwa na Comrade Odo Kilian Mwisho, profesa wa siasa. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kiko vizuri na kinaendelea vizuri, na tufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndio ngome ya CCM kitaifa. Comrade Odo pamoja na kamati yako ya siasa yote, hongereni sana. Lakini pia pongezi kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini chini ya uongozi wa Alhaji Mwinyi Msolomi. Chama kimetulia, kinakwenda vizuri na utekelezaji wa ilani ndio huu tunauona. Alhaji Mwinyi Msolomi na kamati yako ya siasa ya wilaya, hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtatenda dhambi endapo sitamshukuru mstahiki meya Michael Zionane Ngano, meya ambaye ameituliza halmashauri. Huku nyuma halmashauri yetu ilijaa tikitaka, lakini toka amekuwa yeye meya pamoja na naibu wake diwani wa kata ya Bomba Mbili, manispaa yetu imetulia na inakwenda vizuri sana. Masikitiko yangu tu ni kwamba mstahiki meya ameamua kuto kugombea. Sisi tulimuhitaji tuendelee naye miaka 5 ili tuongeze kasi hii, lakini tutamuomba Mungu ishara atupe meya anayefanana na yeye ili migogoro ishe na manispaa yetu iweze kusonga mbele. Meya huyu anasaidiwa sana na mkurugenzi. Na Songea tuna bahati, alikuwepo Daktari Damas Sagamiko. Unajua ukishasikia mtu anaitwa Damas unajua ana akili nzuri. Alikuwepo Daktari Damas Sagamiko ambaye ndio ameasisi mradi huu na mambo mengine mazuri. Kwa kazi yake nzuri, Mheshimiwa Rais amemhamishia sehemu nyingine. Tumeletewa wakili msomi Bashir Muhoja, mcha Mungu, mchapakazi, na tunaona sasa manispaa yetu inakwenda vizuri kwa ushirikiano wa mstahiki meya na mkurugenzi na CMT. Ndio maana makusanyo yamefika 106%.
Piga kelele.
Tumevunja rekodi. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya William Kapenja Mandile pamoja na DAS Comrade Mwampamba ambaye leo hapa pia ametufungulia kikao chetu kwa kazi nzuri wanayofanya kusimamia halmashauri zetu na maendeleo ya wilaya yetu. Wote hawa wanafanya kazi nzuri sana sana sana. La mwisho, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameagiza, anataka mradi huu ukamilike ifikapo tarehe 15 Juni 2026, yaani mwakani huo umekamilika, na wananchi wa Songea ambao wamesubiri kwa siku nyingi matunda ya mradi huu waweze kufurahia matunda hayo. Kwetu sisi hii ni hatua ya kuiona Songea inakuwa jiji kwa masoko haya na ule mradi wa Lilambo na barabara hizi. Sasa Tunakwenda kutafuta neno jiji katika mji wetu wa Songea. Na mimi kama mbunge wenu mstaafu ambao natafuta fursa ya kurudi tena, pamoja na madiwani wangu wastaafu wanaotafuta fursa ya kurudi tena, tunawahakikishia Songea inakwenda kuwa jiji. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa fursa hii, nikutakie kila la heri katika kuongoza mkoa wetu wa Ruvuma. Tunaamini chini ya uongozi wako tutafanya vizuri.